Siku moja baada ya vuguvugu la vijana maarufu Gen Z kufanya maandamano jijini Nairobi kupinga mswada tata wa fedha yaliyotumiwa na maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi huku wengi wao wakikamatwa na kuachiliwa, hii leo mjadala mkali umeibuka bungeni kuhusu maandamano hayo.
Girl told me that she was not in the street concerning the bill, that she was doing TikTok, Honorable Speaker.
That is a joke carried too far. You can crack those jokes elsewhere. You can find a situation where the young people have burned the country based on your joke. Try those jokes elsewhere. Because Kenyans are suffering. Kenyans are tired of being taxed.
Jobs being created, Honorable Speaker, for the thousands of youth who today, Honorable Speaker, are being misled that the only thing that these honorable members can do is to reject this finance bill instead of fixing it.
I've heard the submissions made by Honorable Ichung'wah, and I want to say that at first I thought that they were important and detailed, but I've just realized that the important parts are not detailed and the detailed parts are not important.
Aidha, imebainika kuwa licha ya kuondolewa kwa vipengele tata ikiwemo ushuru kwa mikate, ipo njama kuongeza bei ya mafuta.
Kenyans have made noise and you are reducing these taxes. Then you come up with a clause at the end, the last paragraph of your report. You are going to introduce a new clause to this bill, which was not there, called road maintenance levy.
He should know better that an increase in the fuel prices is contained under regulations on the Kenya Roads Board Act. And therefore, introduction of increase of fuel cannot be done on a finance bill. It is just a matter of simple logic that such an experienced legislator should know, Honorable Speaker.
I'm shocked that the chair of Finance and Planning Committee does not even understand this report.
Kuhusu sodo na nepi zinazoagizwa kutoka mataifa ya nje kutoza ushuru wa mazingira, yani eco levy, hilo liliibua utata.
Hatuna uwezo thabiti wa kuweza kuwa na sodo, na hivyo basi afya ya kina mama haswa katika mambo ya hedhi itakuwa na matatizo iwapo tutakuwa tumeongeza jambo kama hili.
Mimi nataka niwaambie Wakenya, mumeuzwa na serikali mliochagua. Shetani yuko ndani ya bill, pesa wamejilimbikizia ya starehe, ya kufanya mastarehe zao. Wakenya mmesaulika. Sisi upande wetu tunasema mtusaidie kujisaidia.
Yes, K4.
Sasa walio wachache bungeni wanataka Rais William Ruto awafute kazi washauri wote wa kiuchumi kwa kupeana mapendekezo yanayowaumiza wananchi.
Fire those guys that you have hired who are giving you economic advice. They are not helping you at all. How do you even imagine bringing something like taxing bread?
And the people you have put at the Treasury are not advisors, but they are economic saboteurs. Please look for economic advisors to help you govern this country for the remaining period of 3 years.
Mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 utaendelea hapo kesho kabla ya kura kupigwa Jumanne na Jumatano wiki ijayo.
I withdraw.
And apologize.
I don't apologize, Mr. Speaker.
Withdraw and apologize.
You can give the mic to somebody else, Mr. Speaker.
Okay.
And I don't withdraw.
Okay, truncate the mic.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.